بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. الحديث السابع عشر من كتاب متن الأربعين النووية. عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. Hadithi ya 17 katika kitabu Matni al-Arba'in an-Nawawiyya cha al-Imam Muhyiddin Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Imepokewa hadithi hii ya 17 kutoka kwa Abu Ya'la Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, Allah tabaraka wa taala amewajibisha kufanya wema kwenye kila kitu. Inna Allaha kataba al-ihsana, kwa hakika Allah amewajibisha kufanya wema. Kataba kwa maana ya aujaba wa alzama, amewajibisha, amelazimisha. Na neno kama hili limekuja katika Qur'an kama kutiba alaikum siyam, mmefaradhishiwa juu yenu kufunga. Kaja kutiba kwa jengo la majhul, kataba na kutiba ni kitu kimoja. Kadhalika ina maana ya kukadiriwa kama kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli, ameandika Allah kwa maana amekadiria kwamba nitashinda mimi na mitume wangu. Walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun. Kwa hiyo inna Allaha kataba al-ihsana, Allah tabaraka wa taala amewajibisha kutenda wema ala kulli shay'in, kwa kila kitu au juu ya kila kitu tunatakiwa tukifanyie ihsani, tufanyie wema. Yani neno ihsani neno lina maana ya kutimiza wajibu. Ihsani ina maana ya kutimiza wajibu kwa dhahiri na kwa siri, na kufanya kheri kwa kila kitu kwa kadri yake. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, mnapoua basi fanyeni vizuri kuua. Akasema qitla, qitla ni ismu hay'a, yani ahsinu hay'ata alqatli, fanyeni vizuri ile namna ya kuua, kwa maana kwamba kuua vile ambavyo vinastahiki kuuawa. Maana kuna vitu vingine ili mwanadamu anufaike navyo lazima aviue, na ili maisha ya mwanadamu yasimame, kwa maana kwamba yaendelee kuwepo, basi analazimika kuua baadhi ya vitu kwa manufaa yake. Kwa mfano, hatuwezi tukanufaika sisi na kula nyama kama ni ya ng'ombe, mbuzi, kondoo, bila ya kuweza kumuua mnyama yule kwa kumchinja. Kwa hiyo anapochinjwa atakiwa achinjwe kwa uzuri, kwa ihsan. Tutaeleza muradi na makusudio. Na hata katika kisas, walakum fil qisasi hayatun, mna nyinyi katika kisasi uhai. Kuna wakati inalazimika mtu kuuawa, mathalan Ikiwa ameua watu, basi huyo anayeuawa auawe kwa ihsan, kwa uzuri. Pia tutatoa maelezo yake insha Allah katika hadithi hii. Kwa hiyo imekatazwa kwa ufupi uuaji wa ovyo ovyo. Kwa hiyo fa idha qataltum, mtakapoua, fa ahsinu alqitla, fanyeni ile namna ya kuua. Wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, na mtakapochinja fanyeni ile namna ya kuchinja. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekeza akasema, waliyuhidda ahadukum shafratah, na akinoe mmoja wenu kisu chake wakati wa kumchinja mnyama. Waliyurih dhabihatahu, na ampe raha mchinjwa wake, na ampe raha mchinjwa wake, yani yule mnyama ni mchinja kichinjwa chake, na akipe raha kichinjwa chake. Hadithi inafahamisha kufanya haraka katika kuitoa roho ya kile ambacho imehalalishwa kwa kiua, tena kwa njia iliyo nzuri na njia nyepesi kabisa katika kumuua. Mathalani, kama ikiwa ni mwanadamu katika kisasi, ni dharbuhu bisayfi ala alunq, ni kumkata, kupiga upanga katika shingo yake, ndio njia nyepesi zaidi katika kufa mwanadamu, lakini ndio inatisha zaidi. Lakini dharbu al-unq ni ashal turuq kuliko njia nyingine yoyote, yani kuipiga shingo yake ikiwa kama ni kisasi mathalan. Maana hata hawa wanaosema kwamba kuua ni unyama, wao huua pia wakibidi, na tunaona matukio mengi tu ya kuua, kwamba kitendo cha kuua ni ukatili, unyama na vitu kadha, lakini wao wanapokuwa wanazidiwa na mambo yao na kutaka kutimiza mambo yao huua tena vifo vibaya vibaya, wakawapiga watu marisasi, wakawapiga watu mabomu, wakawapiga watu sindano za sumu na mengine mengi ambayo wanayafanya watu, wanaua watu kwa njaa. Sasa ashalu turuq ni hii, ikiwa hakuna budi kumfanyia mtu kisasi, mathalan anastahiki kuuawa, basi ni dharbu bisayf. Tayib, lakini pia wanasema muradi wa ihsani alqitla kwa mwanadamu ni kumuua mathalan vile alivyoua yeye, ndio ihsan. Ihsani kwake yeye. Kwa mfano, mtu akiwa amemuua mtu akamtoboa macho, amemkata mikono, wakati wa kisasi, kama atakuwa amekamatwa huyo aliyefanya hivyo, wamepewa hiari wale warithi wa yule aliyeuawa hivyo, na kama wao wakitaka kulipiza, basi watalipiza kwa yule aliyemuua ndugu yao kwa sampuli hiyo, na yeye atakatwa viungo, atatobolewa macho, alafu atauawa, liyadhuqa wabala amri. Na hiyo ndio ihsani wanasema. Na Ibn Hazm amesimamia msimamo huo, asema kama atauawa tofauti na hivyo itakuwa sio ihsani. Kwa mfano akapigwa upanga tu akafa, itakuwa sio ihsani katika qitla. Ihsani na yeye ni kumuua kama alivyoua. Walakum fil qisasi haya. Kama yeye aliua kwa kumrusha mtu kutoka sehemu ya juu, na atarushwa hivyo hivyo. Ikiwa kwa kumchoma moto, atachoma moto. Kwa kumzamisha kwenye maji akaghariki, na atagharikishwa. Kama ni kwa kumtia njaa, na yeye atatiwa njaa mpaka afe. Kiu hivyo hivyo. Kama ni sumu, sumu. Kama kunyonga, na atanyongwa. Wasema hiyo ndio ihsanul qitla. Sallallahu alaihi wasallam. Na katika dhabiha, katika kuchinja, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mwongozo. Kwanza, mtu anatakiwa akinoe kisu chake wakati wa kumchinja mnyama na ampe raha, kwa maana achunge sharti hizi zifuatazo. Sharti ya kwanza, inatakiwa kile kitu au ile ala anayoitumia katika kuchinja. Ninaposema ala, nakusudia zana, sio ala ya kuhifadhia kisu. Yaani ile ala au zana anayoitumia katika kuchinjia. Nikisema zana itakuwa ni maana yake ni pana zaidi kuliko kisu. Kisu na kitu kingine chafaa kuchinjia katika Uislamu. Mtu anapochinja basi hakikishe kwamba ile zana anayoitumia katika uchinjaji ni kali, Inakoa, inaweza kukata mara moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo anatufundisha maneno haya, ma anhara ad-dam wa dhukira ismullahi fakul laysa al-'azmu wadh-dhufr, kile ambacho kinaweza kumwaga damu na likatajwa jina la Allah basi kile kula, lakini isiwe ni mfupa wala kucha. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinaweza kukata kikamwaga damu na pakawa wakati wa kuchinja pametajwa jina la Allah, tunaruhusiwa kula, isipokuwa hicho kinachochinjia kisiwe mfupa wala isiwe kucha. Kwa hiyo kwa lugha kama hii, je, unaweza kuchinja kwa msumeno, kwa panga, ha? Kwa kile chenye kukata? Sheria ya Kiislamu, ukisoma vitabu hivi vya fiqh za Kiislamu utasikia maelezo hayo kwamba kila chenye kukata kitafaa kuchinjia. Wanatoa vitu vitatu: isiwe kucha wala mfupa wala meno. Haifaa kumchinja mnyama kwa meno. Kama ni ndege ukamkamata ukamkata kwa meno. Lakini kila kitu chenye kukoa kitafaa kuchinjia. Tayib, itafaa kuchinjia chochote ambacho kinakata. Ama wale wanashurutisha zile sharti za mtaani, kuna masharti ya mtaani kwamba wewe kiwe kisu kina mpini wake uwe na vyuma vitatu na vitu gani. Haya ni maneno ya kimtaani. Hapa tunazungumza mambo ya kisheria ya dini ya Allah kwa mujibu wa dalili, si maneno ya mtaani. Kila kinachokoa, kinachokata kitafaa kuchinjia, ili mradi usiwe ni mfupa wala isiwe kucha wala meno. Vitu hivyo vitafaa kuchinjia. Je, kiwembe kimechakoa na chaweza kuhimili? Jiwe, bamba tu la kawaida. Kitu cha msingi inatakiwa kitu kinachokoa kinaweza kukata. Na wasisitizia tena, kila kinachokata isiyokuwa meno, kucha na mfupa kisheria. Hiyo kimtaani, wacheni watu mtaani wenyewe na mambo yao, wana sheria zao wanazojiweka wao wenyewe, lakini tunazungumza mambo ya dini kwa mujibu wa mafundisho ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa kuchinja inatakiwa qat'u alhulqumi, likatwe lile mfupa ule, mshipa wa ile hulqumi, tutaitaje? Koromero, hicho Kiswahili cha wapi? Na mshipa ule wa chakula pamoja na mshipa wa pumzi. Mishipa miwili itakiwa ikatwe, na mishipa hii iko upande wa mbele wa mbuzi, kondoo na wanyama wote. Mishipa hii iko upande wa mbele, itakiwa ikatwe hii. Ikishakatwa mishipa hii khalas. Kwa hiyo ukianza kumkata kwa juu, si upande wa mbele, ukimkata kwa juu atakufa kibudu kabla hujakata mishipa hii, itakuwa bado hujachinja. Mtu amekata labda kama kondoo akampiga panga kwa huku juu yake, utakuwa umemuua bila ya kumchinja. Sio kila kukata ni kuchinja, unafahamu? Isipokuwa ngamia peke yake huchinjwa kwa sampuli yake, na huchinjwa kwa kufanyaje? Kwa nahar, kwa kutobolewa katika nahri yake, wanaita kitobu cha shingo hapa, ana kitu na kitu hapa, anakatwa basi. Hachinji kama anavyochinjwa mbuzi, kondoo, ng'ombe, kuku, bata. Hachinjwi hivyo kwa sababu huwezi kumchinja ngamia namna hiyo. Unaweza mkakesha siku mbili hamjaweza kumchinja. Tayib, wakati wa kuchinja kunashurutishwa kusema bismillah. Allah tabaraka wa taala anasema wala taakulu ma lam yudhkar ismu llahi alayhi, wala msile vile ambavyo halikutajwa jina la Allah juu yake, msivile vitu hivyo. Na ndio maana katika hadithi pia tulitangulia kuitaja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hadithi muttafaqun alayhi, Ma anhara dam wa dhukira smullahi fakul, kile kinachomwaga damu na ikawa limetajwa jina la Allah tabaraka wa taala, kuleni. Lakini mathalan ulikuwa una wasiwasi mnyama amechinjwa, una wasiwasi huyu aliyechinja kweli amesema bismillah au hakusema huyu itakuwa hakusema huyu, jamani, una wasiwasi pengine amesema. Ukiwa na wasiwasi katika hilo, unaambiwa useme bismillah wakati wa kula, ukile ile nyama. Watu walikuwa na wasiwasi. Bibi Aisha radhiallahu anha alikuwa anaelezea kuhusu jamaa ambao walikuwa ni wageni katika Uislamu, wametoka kwenye ujahilia, akawa na wasiwasi na nyama wanazozichinja. Anasema inna qaumana yatunana billahm la nadri adhakaru isma Allahi alayhi au adhakaru isma Allahi am lam yadhkuru, jamaa zetu walikuwa ni wageni katika Uislamu, hatujui ilikuwa wanataja jina la Allah au hawalitaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, anaakulu minha am la, je, tule nyama hizo au tusile? Tuna wasiwasi, inaonekana kwamba hawasemi bismillah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, udhkuru smallahi wa kulu, semeni nyinyi bismillah na kuleni. Hadithi ameipokea Imam al-Bukhari kwenye kitabu Saidi wa Dhabaih. Kwa hiyo kama una wasiwasi, mchinjaji pengine akusema huyu bwana kweli kakumbuka huyu, kusema wewe bismillah wakati wa kula. Pia vile vile ili mnyama aliyechinjwa awe halali, inatakiwa iwepo ahliyatu adhabhi, ahliyatu almudhakki, kustahiki, kufaa kwa yule mwenye kuchinja. Si kila mtu inakuwa inafaa kwake yeye kuchinja. Anasharutishwa yule mchinjaji awe anastahiki kuchinja. Kuna baadhi ya watu wanaona kwamba kwa mujibu wa fikra zao na mambo ya kimtaani, anasema wanaona kwamba sharti la kuchinja ni lazima mtu awe mwanamme, akichinja mwanamke haifai. Hizi ni fikra potofu, hizi si fikra za sawa, si katika dini. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake wanaweza kuona kuku afa hapo, jamani, hakuna mwanamme, kuku afa hapo. Ndio pale wengine wakaona wakazusha sheria moja mpya hiyo wanaifanya ambayo mwanamke akiona kwamba hakuna wa kuchinja, amchukua mtoto wa kiume hata kama ni mdogo, miaka 2, mwaka mmoja, ambeba mgongoni. Kwa akishambeba mgongoni achinje yeye kama amsaidia huyu. Sasa umetoa wapi sheria hiyo? Huu ni utaratibu ambao ni kinyume. Kwa hiyo hayo si katika masharti kwamba mwanamke au mwanamme. Swala la mwanamke na mwanamme haliko katika Uislamu. Masharti ni haya yafuatayo. Anatakiwa awe Muislamu mchinjaji, an yakuna musliman, mchinjaji anatakiwa awe Muislamu, aqilan, mwenye akili timamu, balighan, aliyebaleghe, au sabiyan, au hata mtoto mdogo pia ataweza kuchinja, lakini awe mumayizan, awe anaweza kutofautisha hili na hili. Mwana kama mtoto hana tamyiz, hajui kutofautisha vitu, anaweza kusema kwamba kachinja, kumbe hakuchinja, kanyonga kwanza kisha kachinja. Au kitabiyan, au mtu kitabi. Kitabi ni Myahudi au Mnasara, anaruhusiwa katika Uislamu kuchinja, na ushahidi ni kauli yake Taala, wa taamu alladhina utul kitaba hillun lakum, na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu. Jambo hili linazua mzozo, lakini si jambo la kuzua mzozo, ni jambo ambalo linakubalika, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu ni jambo linakubalika. Kuna watu wanasema hawa tuliokuwa nao, maana mzozo kwa je, hawa tuliokuwa nao ni ahlul kitabi au la? Sheikh Abdullah Saleh Farsy kwenye tafsiri yake anawaita kwamba hawa si ahlul kitabi, hawa ni wamisheni, si ahlul kitabi. Sasa ukiangalia hoja zinazotolewa utakuta hazina mashiko, Haya, si ahlul kitabi kwa nini? Kwambia kwa sababu hawa si Mayahudi, na Isa bin Maryam yeye ametumwa kwa Mayahudi peke yake, kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, na hawa hawamo. Aljawabu ni kwamba hata wale ambao si Mayahudi wanazingatiwa ni ahlul kitabi maadamu wameamua kuifuata dini hiyo, na ndio maana kulikuwepo na ahlul kitabi. Miongoni mwa hawa ahlul kitabi walikuwepo Mayahudi na wengine ambao si Mayahudi kama Waarabu. Kuna Waarabu ambao walikuwa tanasaru, walipata kuingia katika unasara kama Waarabu wa Sham na Lubnan kwa ujumla, Lubnan, Syria na nchi nyinginezo, kadhalika Yaman. Pia vile vile kuna Waafrika ambao tanasaru kina Najashi, na walizingatiwa ni katika ahlul kitab. Najashi hakuwa Myahudi. Makibti wa Misri wako ambao walikuwa ni katika Mayahudi, katika Manasara, tanasaru, wanazingatiwa kwamba ni Manasara, na wazungu wengine ambao hawakuwa Mayahudi. Hiyo ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili wanayotoa watu wanasema hawa si ahlul kitabi kwa sababu hawa wanaifuata Taurati na Injili iliyopotoshwa. Kupotoshwa kwa Injili ilipotoshwa baada ya kufa kwa Isa bin Maryam kwa miaka michache tu baada yake, walipokuja kina Paulo. Kwa hiyo asilimia kubwa ya waliokuja baadaye walifuata Ukristo wa Paulo ambao ni upagani, lakini walizingatiwa kwamba ni nani? Walizingatiwa katika ahlul kitab. Na Allah amelizungumza swala la kupotoshwa Injili, lakini pamoja na hivyo anaita ya ahlul kitab. Tumefahamu? Kwa hiyo hoja zote zinazotajwa zajibika na wanabaki kuwa hawa ni ahlul kitab maadamu wamefuata kujinasibisha na dini ya Isa ibn Maryam. Je, hilo ndio linawapa kwamba wao katika haki? La, hawako katika haki mpaka ifuate dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wamepewa ofa hiyo, wanapochinja tule sisi, maadamu hawakutaja jina la Yesu Kristo wala Maria au utatu, kwa jina la Bwana na la Mwana sijui na Roho Mtakatifu. Akichinja kwa jina hilo, la taakulu, haram. Au anachinja kujikurubisha kwa ajili ya kanisa au sikukuu zao, kama akifanya hivyo itakuwa ni haramu kula, haitafaa. Na hiyo ndio kauli wamesimamia masahaba kina Aisha, kina Ibn Umar na Taus bin Kaisan na Al-Hasan wa Shafi'i na wengineo. Kwa hiyo wakati wa kuchinja, mchinjaji pia anatakiwa awe ni mtu ana ahliya, anastahiki kuchinja. Kadhalika kichinjwe kitu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kama vile kwa ajili ya hija, kama vile kwa ajili ya udhiya, aqiqa, au kwa ajili ya vile vilivyohalalishwa katika matumizi yaliyohalalishwa, mfano kwa ajili ya kitoweo, kwa ajili yako wewe mwenyewe au kumchinjia mgeni. Hivi ni katika matumizi yaliyohalalishwa. Lakini je, mtu akichinja kwa ajili ya mzimu, akichinja kwa ajili ya mzimu, hata akisema bismillah haitafaa kula. Wanyama wanaochinjwa kwenye matambiko ni haramu kuwala, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, wama dhubiha ala nusubi, na kile kilichochinjwa kwa ajili ya mzimu haitafaa kula, itakuwa sawa sawa umekula na mfu. Anayekula mnyama wa tambiko ni sawa sawa na anayekula nguruwe. Hilo lishikeni. Anayekula mnyama anayechinjwa kwa ajili ya tambiko hana tofauti na anayekula nguruwe, hata kama huyo wa tambiko ni mbuzi. Wameharamishwa wote katika aya moja. Hurimat alaikumul maitatu, mmeharamishiwa nyamafu, yani mfu, kibudu, mnyama aliyejifia mwenyewe. Hurimat alaikumul maitatu waddamu, na damu, wa lahmul khinziri, na nyama ya nguruwe. Hurimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wama dhubiha lighairi llahi, na kile kilichochinjwa kwa ajili ya asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Hurimat alaikum almaitatu waddamu wa lahmu alkhinziri wama uhilla lighairi llahi bih. Naam, wama uhilla lighairi llahi bih, na kile kilichochinjwa kwa ajili ya asiyekuwa Allah tabaraka wa taala.
Walmunkhaniqa, na mnyama aliyekufa kwa kunyongwa. Walmunkhaniqatu walmawqudhatu, na mnyama aliyeuawa kwa kupigwa pembe au kwa kupigwa na kitu chochote kizito. Hapana, na kitu almawqudha, ni yule mnyama aliyepigwa. Uhilla lighairi llahi bihi walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatiha. Almawqudha ni mnyama aliyepigwa na kitu kizito. Walmawqudhatu walmutaraddiyatu, na mnyama aliyekufa kwa kuanguka kutoka sehemu ya juu, pengine kasukumwa au kasukumwa kwenye shimo akaanguka akafa, ndio almutaraddiya, aliyeteremka, aliyeporomoka kutoka juu. Wanatiha, na yule aliyepigwa pembe. Almawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama dhubiha ala nusubi, na yule aliyechinjwa. Wama akala sab'u, na yule aliyeliwa na mbwa, aliyeliwa na wanyama wanaoita wanyama gani? Wanyama wakali, wanyama mbuawe. Hicho ni Viswahili vya pwani huko. Wanyama wakali wale wenye kuinda kutumia meno. Wama akala sab'u wama illa ma dhakkaytum, isipokuwa wale mliowachinja mkawawai. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النسب, na kile kilichochinjwa kwa ajili ya mzimu. Kwa ukiangalia mtiririko, yule aliyejifia mwenyewe damu na vitu gani na vitu gani, pamoja na nguruwe, pamoja na aliyechinjwa kwa ajili ya mzimu, yani kwa ajili ya matambiko, huyu atakuwa ni haramu kula nyama yake. Kadhalika katika adabu za kuchinja, haifai kunoa kisu chako mbele ya mnyama unayemchinja. Mbuzi ndio hapo kamelazwa, wanoa kisu hapo, fya fya fya, aona kisu kinavyonolewa hapa. Imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba mtu mmoja, anna rajulan adja shah, mtu mmoja alimlaza mbuzi, wa huwa yuhiddu shafrata, na hali ya kuwa anakinoa kisu chake. Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, aturidu an tumitaha mautatan, hivyo wataka kumuua mara mbili? Halla ahdathta shafratak, kwa nini usinoe kisu chako kabla an tudji'aha, kabla ya kumlaza? Kwa nini usinoe kisu chako pembeni huko? Aona hivi hivi kisu chanyolewa, unampa kihoro. Kadhalika katika ihsan, asimkate kitu chochote katika mwili wake mpaka amalize kumchinja. Katika ihsan, yani usije ukakata mguu na hali ya kuwa bado, au kukata kipaja chake bado hajamaliza kwenye kuchinja. Pia vile vile usifanye mubalagha kwa baadhi ya wanyama katika kuchinja, kama vile mbuzi na kondoo, ukamkata ukakicha kichwa kaka pembeni kabisa, tukio ukate ile mishipa, kadhia imeisha. Fayaqta rasa dhabiha lianna hadhihi isaa. Tumefahamu? Kwa hiyo hiyo ndio maana yake, maana ya hadithi hiyo kwa ufupi. Hadithi nyingine, hadithi ya 18, hii pia maelezo yake haitakuwa na maelezo mengi kwa sababu maelezo mengine yashapita huko nyuma. Hadithi ya 18, an Abi Dharr Jundub bin Junada wa Abi Abdurrahman Muadh bin Jabal radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Abu Dharr ambaye ni Jundub ibn Junada na Abu Abdurrahman Muadh bin Jabal radhiyallahu anhuma, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema ittaqillaha haithuma kunt, muogope Allah popote ulipo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na lifuatishie ovu, lifuatishie jema, jema litalifuta ovu. Wa atbi'i, nafuatisha as-sayyi'ata, ovu fuatishia alhasanata, jema. Yani unapokuwa imetokea umefanya jambo ovu, basi fuatisha kufanya jambo zuri. Ikitokea kuwa umefanya jambo baya, yani umefanya jambo la dhambi, basi fanya jambo la kheri baada ya uovu ule uliofanya. Tamhuha, hili la kheri hili jema litalifuta lile baya.
Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, natangamana na watu kwa tabia njema, ambatana na watu, ishi na watu kwa tabia nzuri, kwa sababu kuna faida nyingi tu za tabia nzuri. Allah tabaraka wa taala ametaja sehemu mbalimbali suala la kumcha yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam atilia mkazo na kubainisha, lakini katika Qur'an zimekuja aya nyingi sana za kumcha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kuna fadhaili na faida nyingi za takwa. Nitazitaja baadhi. Na faida ya kwanza katika takwa ni kwamba pepo itarithiwa na wacha Mungu tu, na ushahidi wa hilo kauli yake Taala, tilka aljannatu nurithuha au tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, pepo hizo tutawarithisha katika waja wetu wale waliokuwa wacha Mungu. Kwa hiyo ni mirathi wacha Mungu, yani pepo ni mirathi ya wacha Mungu, ni urithi wao. Kinyume chake ni kwamba mtu asiyekuwa taqi hataionja pepo. Vile vile takwa ndio sababu ya kupata mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema bala man awfa biahdihi wattaqa fa inna Allaha yuhibbu almuttaqin, yule atakayetimiza ahadi yake na akamcha Allah tabaraka wa taala, basi afahamu kwamba kwa hakika sasa Allah anawapenda wacha Mungu. Faida ya pili. Faida ya tatu, watu wanaposimama katika kumcha Allah tabaraka wa taala watafunguliwa baraka nyingi kutoka mbinguni na ardhini, unafunguliwa khair. Allah anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin min assamai wal ard, lau kwamba watu wa miji wataamini na wakamcha Allah tabaraka wa taala, tutawafungulia wao baraka nyingi kutoka mbinguni na ardhini. Hii imekuja katika Surat Al-A'raf aya 96. Pia vile vile katika faida za uchamungu ni kupata upamoja wa Allah tabaraka wa taala, yani kupata msaada wa Allah wakati wote, msaada wa Allah pamoja na wewe, kama alivyosema Allah jalla wa ala, inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Allah tabaraka wa taala yu pamoja na wenye kumcha na yu pamoja na wale wenye kufanya wema. Kadhalika katika faida za uchamungu taqwa Allah ni taisiru lumuri fi dunya wal akhirah. Allah anayakufanyia wepesi mambo yako, anayafanya mepesi hapa duniani na akhira. Katika faida za uchamungu ni kupata wepesi wa mambo. Wafanya jambo kuta ndani kuna wepesi, hamna uzito kwa sababu ya taqwa Allah. Na ushahidi wa hilo ni pale Allah aliposema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, au waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, katika suratu Talaq. Atakayemcha Allah tabaraka wa taala atajalia katika jambo lake wepesi. Bali katika faida za taqwa Allah ndio khairu zadin, ndio maandalizi bora na ndio zawadi nzuri ya pekee anayobeba mtu kwenda nayo dunia, kwenda nayo akhira. Khairu zadi al-abdi fi dunya wal akhira, ndiyo maandalizi mazuri kabisa yaliyo bora kwa mja hapa duniani na akhira, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, chukueni zawadi, chukueni maandalizi, maandalizi yaliyo bora zaidi na zawadi iliyo bora zaidi ni uchamungu. Kadhalika mtu akiwa mcha Mungu atapata mwisho mwema, alaqibatu tayyiba fi dunya wal akhirah, kupata lilmuttaqin, mwisho mwema katika mambo yako yote, mambo yatakuwa yanaishiria vizuri duniani na akhira. Allah tabaraka wa taala asema wal aqibatu lilmuttaqin, kwa hakika mwisho mwema ni kwa wacha Mungu. Kwa hiyo hadithi inasema ittaqillaha haithuma kunta, kisha asema wa atbi'i lhasanata sayiata tamhuha, fuatishia ovu lifuatishie jema. Yani ikitokea ubinadamu kwa kupitikia wewe ukafanya jambo baya, basi unatakiwa ufuatishie jambo baya lile ufanye jambo jema. Jema litafuta lile ovu, ukifanya jema litafuta lile ovu, kwa maana kwamba Inaweza kutokea kwa mwanadamu kuzembea katika kutekeleza baadhi ya ibada au kuingia katika baadhi ya mambo yaliyokatazwa. Huyo ndio binadamu alivyo. Sasa mwanadamu ameumbwa kwa matope au kuumbwa kwa udongo, kuchezea tope ndio kazi yake, ndio asili yake. Ha? Kwa hiyo akiteleza mtu, akizinduka tu kutoka kwenye kuteleza kwake, basi anatakiwa atengeneze amali njema, afanye jambo la kheri, kheri ile itafuta uovu ule. Fa innama tamhu hadhihi sayyati allati waqa fiha, kutekeleza kwake amali njema kutafuta lile ovu alilolitenda. Na hili linashuhudiwa na aya ya Qur'ani katika sura Hud aya 114 pale Allah tabaraka wa taala aliposema, wa aqimi salata tarafai nahar wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyiati, nasimamisha swala ncha mbili za mchana na sehemu katika usiku, kwa hakika mema yanafuta maovu. Sababu ya kuteremka aya hii nadhani inafahamika, tushawahi kueleza kwamba Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anaelezea hadithi sahihi kapokea Imam al-Bukhari kwamba kuna bwana mmoja, anna rajulan asaba min imra'atin qubla, bwana mmoja alimbusu mwanamke, yuko sokoni akamwona mwanamke, mwanamke mzuri namna ile, akaenda akambusu, na si mkewe. Sasa jambo lile baadaye likawa limemkera katika nafsi yake, mbona mimi nimefanya namna ile? Faata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhbara, wakamwelezea, ya Rasulullah, mimi nimembusu mwanamke ni dhambi, sasa nitafanyaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akielezewa habari hizo, fa anzala Allahu, akateremsha Allah tabaraka wa taala wahi, akazitaja aya hizi, wa aqimi salata tarafai nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Faqala ar-rajul, yule mtu akasema, ya Rasulullah, ali hadha, ni kwa ajili yangu mimi aya hii au jambo hili ni kwa ajili yangu mimi tu niliyefanya hivi? Qala li jami'i ummati kullihim, aya hii ni kwa ajili ya umati wangu wote. Kwa hiyo watu wanapokuwa, mtu anapofanya dhambi atakiwa afanye jema, na kuna baadhi ya madhambi yanafutwa na mema, na baadhi ya mema. Yani mtu akifanya dhambi hii, akifanya jema ile inafutika, inakuwa kama ndio raba ya kufuta. Lakini si ile kukusudia kwamba nitafanya hivi, nishawahi kuzungumza swala hili pia, alafu nafanya hivi basi nitakuwa nishamaliza. La, inapotokea kwamba ubinadamu umekutokea na makosa yakatokea kwako ukafanya jambo ovu, basi tumia mlango huu, lakini si kukusudia kwamba nitampiga yule pale pa alafu nakimbia na swali rakaa mbili, yani makusudi. La, sio maana yake. Ni kwa maana kwamba imetokea kwa bahati mbaya, kama wanavyosema Waswahili, bahati mbaya umeteleza, watakiwa ufanye jambo jema, jema lile litafuta lile ovu. Lakini ikiwa ni katika kabairu dhunub, madhambi makubwa, katika kabairu dhunub, madhambi makubwa, kama ni madhambi makubwa ni lazima tauba, lakini pia yani kama inavyotakiwa usiwe ni musir, ni mwenye kuendelea kwa lile ulilolifanya, na ndio maana ya tauba. Kwa hiyo takiwa ufanye haraka kutubia, kama Allah tabaraka wa taala anavyosema, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim, na wale ambao wanapotenda mambo machafu au wanapozidhulumu nafsi zao wanamkumbuka Allah kisha wanamuomba msamaha Allah kwa madhambi yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa Allah. Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, na wasiendelee kwa yale walioyafanya na hali ya kuwa wao wanajua. Hao ndio wacha Mungu. Wakifanya makosa fahisha, mtu anapofanya fahisha, uchafu, au anapoidhulumu nafsi yake, huomba msamaha kwa Allah tabaraka wa taala.
Halafu akawa haendelei kwa aliyoyafanya, lakini uko ndani ya dimbwi, halafu na bado nafsi yako inaazimia kuendelea na kurudia na kurudia tena na tena. Hapo hakuna tauba, itakuwa unajidanganya nafsi yako mwenyewe. Kwa hiyo innal hasanati yudhhibna as-sayyi'ati, kwa hiyo atbi'i alhasanata as-sayyi'ata tamhuha, fuatishia jema, fuatishia ovu kwa jema. Fanya atbi'i as-sayyi'ata alhasanata, fuatishia ovu kwa jema, tamhuha, jema litalifuta ile ovu. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, na utangamane na watu kwa tabia njema. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, na utangamane na watu kwa tabia njema. Husnul khulqi ni jambo jema sana, tabia nzuri, mtu kuwa na tabia nzuri. Na tabia nzuri haina maana ya kwenda na watu wanavyotaka wao, ukajifanya kwamba mpole huyu akitaka hili wafanye, hata yale mambo ambayo yanakumuudhi Allah na wewe kwenda nayo hivyo hivyo, kwa sababu hutaki kuwaudhi watu, ukaona kwamba hiyo ndio tabia njema. La, husnul khulqi sio maana yake. Husnul khulqi wenyewe wanatafsiri baadhi ya wanawachuoni kwamba tafsiri yao wanasema ni husnul khulqi alkaram walbadhlu walihtimal, ni ukarimu, kujitolea pamoja na kuvumilia. Wengine wanatafsiri kama Ibn Mubarak anasema huwa bastul wajhi, ni kufanya kukunjua uso, kwamba uko tayari kukabiliana na mtu yoyote kwa uzuri. Wa badhlul ma'ruf, na kutenda wema, kumfanyia mtu wema. Wa kafu adha, na kuzuia udhia, hutaki kuwaudhi watu katika mambo ambayo hawastahiki watu kuudhiwa. Kwa hiyo bastu alwajhi wa badhlu alma'rufi wa kafu aladha ndio tabia njema. Na husnul khulqi, tabia njema ni katika ukamilifu wa iman, kama anavyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan, waumini muumini au waumini waliokuwa wakamilifu zaidi kiimani, aliyekuwa mkamilifu zaidi kiimani ni yule mwenye tabia njema, kuwasalimia watu salamu akawapa, naye akisalimiwa itikia, aonyesha bashasha pale panapobidi,